Mwana Malundi, Mwana Malundi. Karibu mteja. Ndio. Jamani, wewe tena wapi sasa?
Twende.
Hende wapi? Mke wangu, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Hii ni sehemu ya kazi, nanielewa? Wewe si umetoka hata masaa mawili hajapita unarudi tena. Haya nini tena?
Wewe si unapenda. Twende.
Mke wangu, mambo ya kupenda kitanda sasa, hii ni mambo ya kupitiliza. Kumbuka hapa ni kazini.
Twende. Twende.
Mke wangu, naelewa nitapoteza mshahara mimi unaokufanya wewe unanenepa kama hivyo, kama ni ng'ombe. Sasa ngoja hata mke wangu, mambo haya ya kupenda vitu vya kitandani mimi nitakuja kuniua mke wangu hii. Mambo ya kijinga kwambia, mimi sipendi hizi tabia, sipendi mambo ya kuchoshana mambo. Unafikiri mimi sichoki? Mwili wote huu mimi ukinikalia kwa juu nachoka. Hii jamani, unafikiri mimi ni punda? Mimi sio punda. Shi, sasa
Unachoka? Na huu ndo mwanzo. Naenda. Baada ya saa narudi.
mke wangu, acha ujinga, acha ujinga mke wangu, nitatoroka mimi hapa kwenye hii kazi ya watu waende wakufunge wewe. Hii.
Wewe si hautaki nyumbani? Nyumbani si hautaki?
Sasa mimi si niko busy na kazi, unanifuata mimi kazini.
Nitakuja hapa hapa nikufurahishe. Si haki yako? Nitakuja hapa hapa.
Mke wangu, hii tabia mimi sipendi.
Baada ya saa narudi.
Yaani kwambia usirudi, mimi sipendi urudi sasa. Wewe mwili wote huo mimi uona, alafu unapenda kukalia kwa juu, nafikiri mimi sichoki. Acha ujinga, huu ni mwili. Usione kama mimi hili nilikutulia tu. Vitu vya nyumbani unaleta kazini, si mambo ya kijinga. Mimi nimechoka. Tena ukija mimi nakuta nimeondoka na kazi na kuachia wewe za mjinga ni. Nachoka mimi, wewe muda wote tu unataka tu, muda wote unataka, muda wote tu. Hii jamani.
Hewe.
Hello bosi. Hii.
Bosi.
Jamani, sasa mnakuja taratibu, wengine tuna mapresha tutakuja kuuana.
None wo woruryama ngaha canke nturyama muri chambre? Zureka ibintu vy'uburofa ngaha ku kazi.
Makazi yenyewe ya kuuza roho haya. Karibuni sasa.
No, uca uryama ngaha wahaze amafaranga?
Faranga.
Ego, amafaranga.
Mafaranga ndo nini bana, ongeni vitu vya kueleweka.
Oya, oya, oya bro. Nahitaji chumba nikamkamue mtoto.
Mambo ndo hayo sasa, mngezungumza anaongea vitu vya mafaranga, mimi navijulia wapi?
Basi I'm so sorry, tusamehe. Niambie bei ya chumba, tuokoe muda.
Kwanza mwanangu wewe unajua kuchagua kamrembo kazuri haka. Hii jamani.
Mm.
Kanaongea vitu vya mafaranga toka amenivuruga. Sasa chumba bana umepata ndugu yangu, naenda kukamua usiwe na shida. Chumba kipo chumba cha kile cha maji ya kutoka juu ambacho ukitaka kwenda kushusha vitu vya tumboni unashusha humo, na kupo kile chumba kingine ambacho hakina vitu vya maji ya kwenda huku kufungulia juu.
Mm. Ah, so mi nahitaji baby, bora tuchukue chumba kile cha maji eh? Kile cha maji yani za kutoka juu.
Inaonekana umekula karanga wewe na umekula karanga na nazi wewe. Nakuona. Bana chumba mmepata ni shilingi 15,000 mchumba.
15,000. Ah, poa.
Sasa mbona unarusha kama mavi? Yaani mama, hii ni hela. Sasa mambo si ndo hayo mchumba una adabu wewe. Sasa chumba namba, nakupa chumba namba 10.
Mm.
Umesikia?
Mm.
Unaitwa nani?
John.
John. Sawa. Unasikia sasa ndugu yangu? Chumba namba 10, funguo hii hapa. Unaenda unapiga kwenye hii kona, sawa? Ukipiga hapo mkono wa kushoto, unaenda tena wa kulia, kwa sababu ndani kuna makorito. Ukiangalia kwa juu utaona namba 10. Nenda ka enjoy bwana.
Oh, jamani.
Haya, asante. Ila chumba chake kwa kiko safi.
Iko safi, yaani nakwambia humu kuna hadi ile feni ya kuzunguruka. Jamaa hii imeenda kukandamiza. Jamani, na hii hali ya hewa hii. Msifanye kwa nguvu. Tanichanganya. Pige vyombo baba, vyombo. Jamani. Penda vyombo na mimi, sema mke wangu naye huyu ananipa shida. Wote tu anapenda vyombo kwa juu tu.
Nikusikilize nini?
Oya.
Nikusikilize nini?
Sikilize basi.
Ona, achana na mimi.
Sio hivyo. Oya, nisikilize.
Nikusikilize nini? Nilitegemea natoka humo ndani jasho zimenifumuka mwili yote. Lakini ona.
Oya, unataka tu.
Nini? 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 Sipate begi lako.
Jamani, mbona mambo haya ya kuzungumza? Yaani mnaenda tu hata nani? Hata kuzungumza sio vizuri mambo ya kugombana. Eti nani? Eti nani Yoha? Eti John. Kwa hiyo bana, ndio show imeisha. Hii jamani, mbona kama mlikuwa mnanifurahisha nasikia mambo ya vyombo yamekuwa tena mambo ya kugombana. Jamani, jamaa handsome kabisa, ukimuona mandevu utasema ni mwanaume la kugombaniwa. Kumbe joka la kibisa. Jamani, hii dunia ina mengi. Hii, jamani, demu kama mtoto analalamika eti hii nikakuja kwangu nimuonyeshe nipige vyombo mimi. Naomba uje kwangu. Mimi ninaweza kupiga vyombo kwa gharama yoyote. Nini sasa jamani? Sasa mchumba. Jamani, ngoja basi. Jamani. Kuna ngoja basi kwanza, nini shida?
Niache.
Yaani kidogo tu hata dakika 20 bado.
Hivi wewe kaka. Hivi uko mtu wa aina gani? We ni mtu ajini.
Mimi si mtu, mimi sio jini, mimi ni wa Shinyanga mimi. Nimezaliwa Shinyanga, nimekulia Shinyanga, tena vijijini.
Nisikilize. Sitaki tuendelee na mchezo. Hivi una mke kweli? Na kama una mke, basi nampa pole. Na pesa yako hii sitaki. Toka!
Jamani, nani?
Sitaki!
Allah. Jamani, ungesubiri kidogo tu jamani, hii pesa si nimekupa mimi jamani. Si nimekupa mimi hela hii jamani, nakushinda tu hela hii jamani. Hii. Inaona bahati. Ndio nilikuwa show imeanza sasa jamani. Hii vyombo jamani, vyombo, vyombo baba. Jamani. Kazi ya guest siachi mimi. Hapo mke wangu ananisumbua jamani. Ndio maana watu wanafanya kazi miaka na miaka. Hawaachi. Miaka 3 mtu yupo guest tu habadilishi. Kumbe kuna ofa za show time. Jamani. Mimi siachi jamani. Mke wangu, nakumbuka ulienda sijakupa hela ya matumizi jamani. Kumbe ulikumbuka. Nilikuwa nawaza kwamba nakutumiaje kwenye simu. Na simu yangu mimi naona kama imeisha na nini na nini. Nani charge. Bora umekuja. Nenda basi kawapigie nyumbani watoto wale.
Sawa kabisa, nimeelewa
Umeona huyo mteja umekutana naye hapo? Ndo alikuwa ame nani? Yaani hii hela ndo alikuwa amenipa ya gesi ya kulipia chumba.
Kila ukija nyumbani nimechoka na kazi. Ukija nyumbani nimechoka na kazi. Nimechoka ni usingizi, nimechoka ni usingizi. Kumbe kazi zote zinaishiaga hapa, sivyo?
Inaonekana hapa panakuridhisha zaidi ya nyumbani. Siku hizi unahudumia wateja ukiwa kifua wazi.
Mke wangu joto ilikuwa ni kali. Ngoja tu nivae mke wangu.
Hauna sababu ya kuvaa maana joto bado lipo. Pumua tu na pole kwa kazi. Mume wangu, nyumbani unaniambia umechoka. Kumbe hizi ndio kazi zinazokuchosha. Unadai sikuridhishi, kumbe kuna vitu vinavyokuridhisha. Au usiku ndio haukufurahishi, mchana ndio unakufurahisha. Na hiyo naiweza hata mimi.
Vyombo. Mke wangu, lakini sijapiga vyombo mimi.
Mnasema hatuwaridhishi, kumbe ni tabia tu. Hivi kitu gani sijakufanyia mume wangu? Nakosa nini na mimi kuwa mwanamke mwenye naweza kukuridhisha wewe? Niambie baba. Hizo ndizo zile faili ulizoniambia. Uko unapanga mpaka unakosa muda wa kutupigia, wa kutujulia hali mimi na watoto. Eh? Au ndo vile vyombo ulikuwa unapanga ofisini? Eh? Niambie. Jana tumelala njaa, leo tumeshinda njaa. Wewe unahonga 15,000. Eh? Kwa kweli wamekuridhisha. Wewe mume wangu. Nakushukuru. Nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe baba. Endelea hivyo hivyo. Nakushukuru.
Jamani, hivi ni kwamba wote wanaofanya kazi hizi hii ndiyo tabia yao, au ni tamaa yangu tu inaniponza? Hapana, hii ni tamaa tu imejaa ndani yangu ya kupiga vyombo.
Hivi pesa yangu nimepotezea nini? Na ni kipi nilichokifuata kwa yule mwanamke ambacho mke wangu hanipi? Da, ama kweli nimeamini kuna kuruka mkojo ukakanyaga mavi, na kuna kukanyaga mavi na ukaruka mkojo. Mke wangu, naomba nisamehe.
Mume wangu, mbona kama uko mbali?
Mke wangu, haya yote najifikiri maisha, najaribu kutafakari hali hii ya maisha, naona kama dunia inanipeleka ndivyo sivyo. Lakini pamoja na ugumu wote wa maisha, kwa sasa najisikia kukupenda sana mke wangu.
Kwani mwanzo ulikuwa unipendi?
Nilikuwa nakupenda, lakini kwa sasa nakupenda zaidi.
Asante. Mimi pia nakupenda.
Na kwa sasa nakwenda kujifunza kukupenda zaidi, zaidi na zaidi.
Kwanza mimi niseme tu asante kwa kunipenda, mimi pia nakupenda na pia nakupenda zaidi. Na kuhusu maisha, tuyamwachie tu Mungu.
Kweli.